Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Leo niko katika viwanja vya Azania, ni shule ya sekondari hii ambapo ndio matembezi ya hisani yanapoanzia. Kutakuwa kuna mzunguko wa sehemu kadhaa, lakini mwisho wa siku tutarudi hapa hapa kwa ajili ya tukio la uhamasishaji wa usomaji wa vitabu. Lakini leo hatuangalii tu vitabu, lakini vitabu vya uhasibu na hasa hamasa kwa mtoto wa kike kujisomea vitabu hivi vya uhasibu. Jina langu ni Maureen Minanago, usiondoke, kaa hapo hapo ujue ni nini kimeandaliwa kwa ajili yako siku hii ya leo.
Niwapongeze sana kwa kuweza kufika. Nipende kuchukua fursa hii kutambua uwepo wa mgeni wetu rasmi CPA Evans Asenga ambaye amemwakilisha mhasibu mkuu wa serikali. CPA Evans yuko pale atuongozea matembezi yetu. Pia nitambue uwepo wa Mama Profesa CPA Sylvia Temu, mwenyekiti wa bodi ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu Tanzania, wataongoza matembezi yetu. Na pia nitambue uwepo wetu sisi wengine wote, waandishi, mapolisi, watoto wetu waliokuja kujumuika na sisi. Asante sana.
Pigeni makofi. Safi kabisa.
Wahasibu hoye! Mko tayari?
Kwa siku ya leo niko hapa kwa niaba ya mhasibu mkuu wa serikali CPA Leonard Mkude ambaye amepata udhuru kidogo, tungekuwa naye katika shughuli yetu ya leo, lakini kwa udhuru hiyo basi kwa nafasi yake nimekuja kumwakilisha katika hii shughuli yetu ya leo. Lakini shule yetu ya leo siku ambayo ya wahasibu hususani chama cha wahasibu wanawake, sisi kama serikali tunaahidi kwamba tutaendelea kuwasapoti hususani katika vitabu na vile vile katika kujuza ujuzi, kwa maana kujuza taaluma. Serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaongeza namba ya wahasibu katika taasisi za umma, lakini katika mashirika ya umma vile vile. Vile vile tutahakikisha bodi yetu ya wahasibu kwa maana NBAA ambayo inasimamia taaluma hii ya uhasibu inatoa wahasibu mahiri ambao watakwenda kutoa ujuzi wao katika taasisi mbalimbali za umma na taasisi za serikali. Tutahakikisha kwamba vitabu vya taaluma yetu ya uhasibu vinakuwa katika vyuo mbalimbali na katika taasisi mbalimbali ambazo zinatoa kozi mbalimbali hususan katika uhasibu na ukaguzi. Tumeingiza katika mitaala yetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na mitaala ambayo itasaidia wale wenye ulemavu ambao hawaoni wanapata huduma hii na kuwepo vitabu vyao ambavyo vitawasaidia katika masomo yao hususan katika masomo ya uhasibu. Hii yote tumelizingatia na tumehakikisha katika bajeti yetu ya mwaka ujao wa fedha 23/24 tumeingiza kuhakikisha kwamba tunakuwa na vitabu kwa ajili ya walemavu wasioona nao vile vile wapate taaluma hii ya uhasibu katika nyanja nzima ya kukuza uchumi na jamii nzima ya Tanzania. Yeah.
Matembezi tunayofanya leo ni matembezi yanayohusu Chama cha Wahasibu Wabobezi Wanawake Tanzania, na matembezi haya ni katika kusherehekea siku ya kimataifa ya wahasibu ambayo kilele chake ni tarehe 10 Novemba. Kwa hiyo tuna Shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya, lakini mojawapo ni hii ya matembezi, na tumeanza na hili la matembezi kwa lengo kubwa moja la kujikusanya na kuomba michango kutoka kwa wadau wetu wakuu ili tuweze kununua vitabu kwa maana ya kuchangia vifaa vya kujifunza na kujifunzia na kufundishia somo la uhasibu na yanayohusiana nayo katika shule za sekondari Tanzania. Lengo letu ni kwamba tunataka kuchangia mchango wa serikali katika kuongeza vitabu, na hivi vitabu tumelenga kuvitoa katika shule za sekondari za serikali, tukitambua kwamba serikali ina majukumu mengi sana na inajitahidi sana kutoa hivyo vitabu vya kiada, lakini na sisi mchango wetu tunaamini utaongeza zaidi katika kuwezesha vijana, hasa vijana wanawake wanaochipukia katika kujua uhasibu, ili na wao waingie kwenye fani yetu hii, tuongezeke, tuwe wengi zaidi. Kwa sasa hivi ni tuko takribani 30% ya wahasibu wabobezi, na lengo letu kwa kweli ni ili na sisi tufikie 50% kwa 50.
TAWCA ni chama cha wanawake wahasibu Tanzania chenye lengo la kutoa elimu na hamasa kwa wahasibu wanawake nchini. Na hapa basi tutaendelea kusikiliza wadau mbalimbali ambao wao wanatoa mchango wa mawazo lakini hamasa kwa wahasibu wote duniani, lakini wahasibu wote nchini na wahasibu wanawake hasa. Tuendelee kupata elimu hii kutoka kwao, tuwasikilize wadau hawa.
Taasisi ya Wanawake Wahasibu Tanzania ilianzishwa mwaka 2015 ikiwa ina wanachama 18. Kwa kipindi kile, changamoto tuliyoiona kwa kuangalia miaka ya nyuma ni kwamba tunapotoka kuanzia shule za msingi mpaka sekondari na kuja kwenye vyuo, wanafunzi wa kike na wa kiume tulikuwa asilimia karibu 50 kwa 50. Lakini baada ya kutoka chuo na kuingia makazini, tukaona kwamba wahasibu wanawake wanapungua. Na kwa mwaka 2015 wakati ambapo bodi ilikuwa ina wahasibu walioidhinishwa CPA takriban 12,000, wanawake walikuwa ni asilimia 20 peke yake. Kwa hiyo tulijiuliza kwamba wanawake wengine wamepotelea wapi? Na baada ya kutafakari tukaona kwamba baada ya kuanza kazi, changamoto za maisha, familia na changamoto nyingine mbalimbali ambazo wanawake wanakutana nazo zimekuwa zinawarudisha nyuma katika kukamilisha mitihani ya uhasibu. Na pia kukawa kuna dhana kwamba uhasibu ni masomo ya wanaume, hesabu ni masomo ya wanaume. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tutafute njia ya kumnyanyua mwanamke, kumtia moyo ili naye afanye haya masomo ya uhasibu. Basi ndio kwa kushirikiana na bodi ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu Tanzania NBAA tukaanzisha TAWCA, Tanzania Association of Women Accountants, taasisi ya wanawake wahasibu Tanzania. Katika mahafali mawili yaliyopita ya bodi ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu Tanzania, tumeona idadi ya wahitimu kama katika mahafali ya mwisho ya mwezi Oktoba 2023 tukiwa 50 kwa 50. Kwa hiyo tunapiga hatua. Na sasa hivi tumeshafika takriban asilimia 30, kwa hiyo tunakwenda vizuri. Lakini kama taasisi, pamoja na kwamba tuliangalia changamoto za wanawake na kwamba tujinyanyueje ili tuwe wengi, tuliona ni vizuri pia kuangalia ni jinsi gani tutarudisha kwa jamii. Kwa hiyo kwa kutumia michango mbalimbali ambayo tunaifanya kama wanawake wahasibu, tukishirikiana pia na wahasibu wanaume na bodi yetu ya uhasibu, tukaanzisha mradi Kigamboni unaoitwa Bado Naweza. Ni mradi ambao tunamwangalia au tunawaangalia watoto wa kike waliopata mimba za utotoni na kuwafundisha ujasiriamali pamoja na kuwapatia mitaji midogo midogo ili waweze kuanzisha biashara ndogo ndogo za kujikimu kimaisha. Mradi huo kwa kweli umefanikiwa sana na tuna wahitimu wanaozidi 260. Lakini pia tuna mradi ambao tunaangalia wamama wajasiriamali na kuwafundisha biashara ndogo ndogo. Lengo kubwa ikiwa ni kumsaidia mama kutofautisha kati ya biashara na matumizi ya familia. Tumeona katika wamama wengi tuliokuwa tukizungumza nao, changamoto kubwa ni kula mitaji pale unapokuwa na mahitaji ya familia. Na lenyewe linakwenda vizuri, tumekuwa tukishirikiana na halmashauri mbalimbali katika hilo. Na pia katika swala la vitabu, katika miaka ya nyuma tumefanikiwa kutoa vitabu katika shule ya Turiani na Makurumla hapa Dar es Salaam. Pia tumekwenda Iyela Mbeya, tumekwenda Kerege na tumekwenda katika baadhi ya shule katika kwenye upande wa Zanzibar.
Kwa hiyo safari hii tunasema tena, tembea, changia vitabu, tembea ili wanafunzi waweze kusoma. Na kwa hiyo pesa tutakazozipata katika matembezi haya, tutanunua tena vitabu vya uhasibu na kuvipeleka katika mashule ya serikali ya sekondari ili kuweza kuhamasisha vijana wetu kwenye umuhimu wa masomo ya hesabu. Na tunaamini kwamba wanapoweza kuona kwamba wapo kina mama, wapo wanawake walioweza kufanya masomo ya hesabu na wakafanikiwa, basi hata mabinti zetu wataamini na wenyewe watasema kwamba bado tunaweza na sisi pia tunaweza.
Ni mratibu wa shughuli hii. Kwa hiyo nipo hapa na nimependa sana yani shughuli yenyewe kwa sababu ni matembezi ya hisani. Na hapa tunalenga sana kwenye upande wa shule za umma, lakini ni shule za kisekondari.
Pigeni makofi tena tafadhali.
Kwa hiyo yani ni kitu kizuri na naona lazima ni bora volunteer na vitu kama hivyo.
Utajitambulisha jina lako, utatuambia unatoka wapi, alafu baada ya hapo tutaendelea, utatuambia umejisikiaje, umeonaje zoezi zima.
Kwa hiyo nimeona watu wengi pia wamekuja kusaidia kwenye shughuli hii pia.
Bado tunaendelea, huu ni mwanzo tu, walianza
Umekuwa mmoja wa wale watembezi, umeonaje matembezi haya?
Matembezi ni mazuri sana, nimeona watu wamekuja kwa wingi, yani watu wamehamasika sana, na unajua theme yenyewe ilikuwa ni kwa ajili ya kuchangia vitabu na kuchangia vitabu ili kukuza maarifa. Kwa hiyo yani nimeona kwamba shughuli ni nzuri. Nawakaribisha wengine pia ambao hawajafika leo kwenye matembezi mengine ambayo watakayokuja, yani wajiunge pia nasi.
Changamoto gani umekutana nazo wakati wa maandalizi? Labda pengine watu walikuwa na soso kujitokeza ama imeenda tu smooth?
Okay. Mwanzoni unajua inakuwa inachukua muda yani kupata watu, lakini baada ya kuongea nao na nini wanakuwa wanajitokeza. Kwa hiyo ni zile wiki mbili za mwisho ndo watu wanakuja wanakwambia okay, nataka ni register, nataka ni register, naomba uweke t-shirt yangu, unaona. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Yeah.
Kwenye swala la usomaji wa vitabu, nyinyi mmekuwa wadau na mnasaidia kuhamasisha watu wasome vitabu, lakini pia mnatoa misaada hiyo. Labda ni kitu gani kingine mbali na kutoa msaada hii ya vitabu, kitu gani kingine labda mnajishughulisha nacho katika kuhamasisha watu wanasoma vitabu?
Okay. Kuna program nyingi TAWCA, yani kuna book club pia ambayo ipo. Kwa hiyo kama mtu anataka kujiunga kwenye book club anaweza kajiunga pia. Pia kuna hicho chama chenyewe cha wahasibu. Kwa hiyo kama unataka kujiunga pale pia ujiunge pale, lakini kuna program nyingine ambazo ni kuwasaidia wanawake. Kuna mabinti wengine wamesaidiwa huko Kigamboni, kwa hiyo baada ya kusaidiwa wanapata kazi. Pia kuna program nyingine za kijamii, tunasaidia jamii pia. Kwa hiyo tunawasaidia kwenye personal finance. Kwa hiyo kwamba tunasema kwamba ukiwa na labda milioni 5 utaitumiaje?
Pige makofi. Pigeni makofi, mambo kama haya eh? Wangapi walikuwa wanataka wakate tamaa njiani jamani, eti?
Uwe na budget, ujue jinsi ya kutumia hela zako. Kama haujui kutumia hela zako, kesho utazimaliza au hata leo unaweza ukazimaliza.
Tupo. Ngoja, kuna sura nazikumbuka zilikuwa mwisho kabisa, nataka nizifuate hizo sura.
Kwa hiyo yani tunasema kwamba ni kitu kizuri sana kwamba yani TAWCA ambacho wanachokifanya kwa kweli.
Kuna muda alikuwa mbele, kuna muda alikuwa nyuma.
Na tunakaribisha watu.
Huyu hapa dada huyu, atueleze.
Sawa, zaidi mnatoa vitabu vya uchumi ama mnatoa na vitabu vingine tofauti?
Haya, tafadhali simama utueleze, umelionaje zoezi, ilikuwaje?
Kwa sasa hivi ni vitabu vya uchumi, lakini sio kwamba ni vitabu tu.
Mbona tulikuacha at some point
Tuna malengo mengine ambayo yapo tunatarajia kuyafanya kama kudonate kwa ajili ya desks, lakini hizi zitakuwa kwenye shule za umma. Kwa sababu tunajua na shule za umma ambazo ziko ndani ndani, sio kwamba zile ambazo zinajulikana.
sana. Lakini pia mwenzie huyu hapa naye hakuwa mbali, huyu alikuwa mbele kabisa.
Kwa sababu tunaona kwamba yani watu wengine wanakuwa hawajui au hawapati zile huduma zetu.
Atueleze, umelionaje zoezi?
Kwa hiyo lazima yani tuende the extra mile. Yeah.
Hongereni kwa matembezi haya, lakini basi tuseme ni nini mmejipanga katika hiyo siku ya uzinduzi hiyo tarehe 10, lakini pia kwa ujumla baadaye mipango yenu iko vipi katika hilo hilo swala la kuhamasisha hasa usomaji wa vitabu?
Safi kabisa, mpigeni makofi. Vizuri kabisa. Nani mwingine alikuwa nyuma kabisa? Kama wale walikuwa nyuma, yani walikuwa yani muda wote yani tunaweza tukawaacha mpaka tukuwa tunaonea huruma.
Okay, asante sana. So International Accounting Day ni tarehe 10 na siku hiyo tutakuwa tuna event ambayo ni networking events, lakini hiyo event itakuwa ni kwa ajili ya accountants tu.
Kuna mama mmoja namtafuta, huyu hapa. Abdul. Haya mama, tunataka tusikie maoni yako. Ulionaje zoezi? Vijana walikuwa wanakukimbiza.
Accountants wanawake, accountants wanaume. Lakini hapo ni kujuana na nini na pia kuangalia yani kwamba future tunafanya nini.
Umeona? Ndo hapo tutakuwa tunakaa pia tunaangalia labda future tunafanya nini, umeona? Kwa hiyo kuna mengi yamepangwa, lakini ni bora yani tukiwa tayari kuzizindua tunaanza kusema kwamba okay, tuna hii program hii, tuna program hii, tuna program hii. Yeah.
Wengi sana, yani kuna muda mpaka nilikuwa namuonea huruma, lakini alikuwa anachanganya.
Ningependa watu wote wajitahidi kusoma vitabu, sio vitabu vya nani vya uchumi tu, lakini vitabu vyote, like mjitahidi yani kusoma vitabu.
Kuna muda anachanganya alafu anapunguza. Hivyo hivyo, mpigeni tena makofi, amefanya vizuri.
Unajua sisi wa Tanzania hatujazoea kusoma vitabu sana, kwa hiyo lazima tujenge ile tabia ya kusoma vitabu.
Haya, nataka nijifunze, tunataka tusikie kutoka kwa wadogo wadogo ambao bado hawajachanganya kwenye keria ya
Wasiposoma wanakosa nini?
Maarifa.
uhasibu. Hem, tuambie zoezi mmelionaje?
Nadhani hiyo theme yenyewe, changia vitabu, kuuza maarifa.
Naomba nimkaribishe.
Kwa hiyo kama hautosoma vitabu, maarifa hutoikuza.
Wewe ni mwizi sio mdogo. Haya, njoo tu tuambie kwa ajili ya sisi
Shukran.
Niko hapa kushiriki
kuwepo. Naomba tuwapigie makofi EY, Ernst Young, tuwapigie makofi.
matembezi haya ya charity kwa maana ya kusapoti
EY wako wapi?
contribution ya vitabu
Wawave mikono wao tafadhali, wako wapi?
kwa wadau mbalimbali, especially watoto ambao wanakuwa na jamii kwa ujumla iweze kupata ufahamu mkubwa zaidi kuhusu uhasibu.
EY wako pale, wapigie makofi. DJ tafadhali, naomba niletee EY waweze kutusalimia kidogo, wapigie makofi. Ernst Young tafadhali, naomba mje mtusalimie kidogo.
Binafsi mimi nimevutiwa sana na zoezi hili kwa sababu
Haya, tuendelee wakati DJ anatuwekea mambo mazuri kabisa.
limeleta ile taswira ya kwenda zaidi ya wahasibu kufikiri debit and credit only, kuna kugusa jamii.
Tuwapigie makofi EY tafadhali. Naomba safi kabisa.
Hii inaleta maana pana zaidi ya uhasibu, na hii kwa kweli ni kitu nakiona ni kizuri sana.
DJ niletee EY popote waliko. EY tafadhali, DJ walete kwa mziki mzuri kabisa, mziki wa mzawa mwenzetu Diamond Platnumz, chagua wowote.
Tuwe na upeo mpana wa tasnia zetu kugusa jamii. Hilo ndo jambo naona kwa kweli linaleta maana hata kuacha usingizi asubuhi na kuja kutembea.
Safi kabisa, waje wakicheza wakifurahi kabisa, wanakuja EY.
Nini faida ama umuhimu wa kusoma na hasa vitabu ambavyo vingine ni nje na masomo ya darasani?
Inakuongeza, inakupanua fikra zako kutoka kwenye status quo, ile namna yako ya kufikiria kila siku, kwa ina stretch ubongo wetu, lakini pia kuongeza ufahamu wa mambo mbalimbali ambayo ni ya tasnia yako, hata zaidi ya tasnia. Yeah.
Na barabara namna hiyo, mtazamaji wa TBC1, tumejionea matembezi ya hisani haya ya uhamasishaji wa usomaji wa vitabu, lakini hasa vitabu vya uhasibu na hasa kwa watoto wa kike. Kilele ni tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2023, ambapo hapo sasa kutakuwa na utoaji wa vitabu lakini na matukio mengine mbalimbali ambayo yote ni kukusaidia wewe mtazamaji kuhamasika, lakini kusambaza hamasa hiyo kwa watu wengine kusoma vitabu na sio tu vitabu. Leo tunawalenga wahasibu lakini hasa wanawake.
Siku ya leo imekuwa ni siku njema na yenye furaha ambayo tumepata kutembea kwa kilomita zaidi ya 5, na lengo la matembezi haya ya hisani ni kuchangiaji wa vitabu kwa wanafunzi au shule za sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita. Ni nafasi nzuri ambayo tumeweza kupata, na kama sisi Girl Guides tunafurahi kuwa sehemu ya uwezeshaji au kuwezesha jamii hasa hasa watoto, na kama sisi tunaodili na watoto wa kike tunafurahi kuona kwamba vitabu pia vinachangiwa, zitapelekwa mashuleni, tukiamini watoto wa kike watapata kupata maarifa zaidi. Kama kauli mbiu ya matembezi haya inavyosema, changia kitabu kuza maarifa. Huu ni mwanzo mzuri. Kama tulivyoanza kwa lengo hili la watu wa sekondari, basi hii ni kama amsha amsha pia kwa sisi Girl Guides kuweza kuandaa kitu kingine zaidi ya hiki kwa ajili ya kuwafikia watoto wengine wengi zaidi. Kwenye swala zima la kusoma vitabu na kuwa na vitabu, sisi tuna klabu ya kujisomea watoto kuanzia miaka 7 hadi 15. Lengo la klabu hiyo ni kuwajengea watoto uwezo wa kupenda kusoma vitabu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukianza na mtoto wa umri mdogo kupenda kusoma vitabu, tunaamini mpaka akija kufika umri fulani, swala la kusoma kitabu kitakuwa ni swala la kawaida kwake. Kwa na sisi pia tumejikita katika kutengeneza ule upendo au kupenda kusoma vitabu ili watoto waweze kukua kimaarifa.
Kitu ambacho kimenileta hapa kwanza kabisa ni kushiriki katika Maadhimisho haya ya siku ya wahasibu duniani, ambapo wenyewe wanaadhimisha kwa kuchangia vitabu vya uhasibu kwenye mashule ya sekondari, ikiwepo shule za wasichana na wavulana, lakini shule zote ambazo zinahusika na masuala ya biashara na uhasibu kwa ujumla. Mimi kama mdau naweza nikahamasisha kupitia huu utoaji wa vitabu, utawahamasisha na wengine kufikia ndoto zao. Kuna watoto wa kike ambao wanatamani kufika kwenye stage ya kuwa ma-CP wa Tanzania. Kwa kupitia vitabu ambavyo tunavitoa hapa mashuleni vitawasaidia kusoma kwa bidii na kuwa kufikia ndoto zao za kuwa ma-CP Tanzania.
Naam, mtazamaji wa TBC1, bado tunaendelea kupata maoni ya wadau mbalimbali wa usomaji wa vitabu. Tutasikiliza wao wana mchango gani, lakini kwa nini wamefika mahali hapa na hamasa yao iko vipi. Karibu endelee kujionea mengi ambayo yameandaliwa kwako, lakini usiache kusoma vitabu.
Wahasibu oye! Safi kabisa.
Reading Revival Organization for Tanzania ni shirika linalokuza na linalohamasisha usomaji kwa watoto wetu hapa Tanzania. Baada ya kuona kwamba kwa kweli watoto wetu hawasomi, zaidi zaidi wanasoma maswali na majibu ili kuweza kufaulu mitihani. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tukaanzisha shirika hili la kuhamasisha usomaji ili watoto waweze kusoma, waweze kupata maarifa, waweze kupata ujuzi uwasaidie katika maisha yao ya kila siku. Zamani ukilinganisha na sasa, watu wa zamani na wale wazee wa zamani walikuwa wanasoma sana vitabu, lakini sasa hivi ule usomaji unaolenga katika kuimarisha maarifa umepotea. Sasa hivi watoto wengi wanalenga kufaulu mitihani tu, ili waweze kufaulu mitihani waweze kuendelea na usomaji, lakini ile dhana halisi ya usomaji imepotea. Kwa hiyo lengo letu hasa ni kutaka kukuza, kuhamasisha usomaji ili watoto wetu waweze kusoma, waweze kupata maarifa zaidi. Tunalenga hasa kuhamasisha kwa njia mbalimbali. Tutahamasisha usomaji kwa njia ya vyombo vya habari kama TBC ilivyokuja hapa. Tutahamasisha watoto waweze kusoma. Tutahamasisha pia kwa njia ya campaign. Tutafanya campaign kwa ikiwezekana kwa Tanzania nzima ili kuhamasisha usomaji hapa Tanzania. Pia tutafanya mahema ya usomaji. Mahema ya usomaji tunaweza tukafanya katika wilaya mbalimbali ili kuhamasisha usomaji. Na usomaji kwa kweli ndicho kinachomfanya mtu aweze kuishi, aweze kutawala mazingira yake. Kwa sababu kuna wakati fulani wanasema soma ujikomboe, soma uimarishe maarifa yako. Kwa hiyo unaposoma unajua mambo mengi sana ambayo yatakusaidia katika maisha yako na yanaweza kufanya uweze kuyatawala mazingira yako. Mimi nashauri wazazi na walezi tuhamasishe watoto wetu waweze kusoma. Tuhamasishe watoto waweze kusoma ili waweze kupata maarifa zaidi, waweze kupata ujuzi zaidi, kwa sababu kufaulu mitihani wakati fulani kunaweza akafaulu mitihani lakini asiwe na yale maudhui ambayo yanaweza kumfanya aishi vizuri katika maisha yake hapo baadaye.
Mimi ni Director of Finance wa Ernst & Young. Sisi tumedhamini charity hii kwa sababu tunajua umuhimu wa elimu na tumedhamini haswa haswa kwenye mambo ya uhasibu. Kama mnavyojua uhasibu ndio kila kitu, pesa ndio kila kitu. Na pia tunajua mama, tunamsupport Mheshimiwa Rais Mama Samia katika juhudi zake za kukuza uchumi, na tunataka apate watu ambao wanaweza wakazi control pesa vizuri, wakazi manage pesa vizuri, kwa sababu ukishindwa kuzitunza fedha sawa sawa, ina maana utamwangusha mama. Kwa hiyo na sisi tumeamua tukasema hebu tuchangie vitabu hivi ili watu wazidi kupata elimu, wawe wahasibu wazuri wenye maadili, ya tuweze kusupport juhudi za Mheshimiwa Rais za kukuza uchumi wa hii nchi. Kwa hiyo hilo ndio haswa kubwa. Lakini pia tunajua changamoto ya vitabu mashuleni kwetu, haswa hizi shule za serikali. Tumesoma huko, tumepita huko na tunaongea na watoto ambao wanasoma hizo shule, wananyang'anyana vitabu, kinakuja kitabu kiko nusu. Kwa hiyo tukaona tuwachangie. Kwa hilo haswa ndio kubwa. Tunawashauri wanawake wote, sio wanawake tu, watu wa Tanzania wote tunawashauri wapate elimu ya uhasibu, waweze kucontrol hela zao. Hata mtu binafsi tu nyumbani anatakiwa ajue uhasibu. Mfanyabiashara mama mdogo, mama ntilie, anatakiwa ajue jinsi gani anaweza ku manage hela zake aweze kupata manufaa nazo. Afanya biashara anajua hizi na hizi nakula, hizi naweka ni faida, hii hapa ni mtaji, yani asije akafika sehemu mpaka akafika sehemu anakula mtaji. Na wapende kusoma vitabu, vinakupa mwanga. Vitabu vinatoa mwanga sana tu.
Each and everyone, come on and journey, come on and have some fun.
Pigeni tena makofi tafadhali. Safi kabisa. TAWCA! Karibu sana.
Asante sana.
Kama mnavyokumbuka miaka ya nyuma tuliweza kukusanya pesa hivyo hivyo na tulipeleka vitabu katika shule za Turiani, Makurumla, na mwaka jana tulienda Iyela Mbeya, na pia mwaka jana katika maadhimisho ya miaka 50 tuliweza pia kuchangia vitabu zaidi katika mashule mengine mbalimbali. Kwa vitabu hivi malengo ni kuvigawa katika siku ya kilele tarehe 10 Novemba ambapo tutakuwa Golden Tulip.
Kwa niaba ya management ya Bodi ya Wahasibu Tanzania NBAA, nachukua nafasi hii kuwashukuru wote mlioshiriki matembezi haya ya hisani ya kuchangia vitabu vya watoto wetu, na pia nawashukuru wadhamini wote, na pia ningependa kuwaeleza kuwa matembezi hayo iwe ni chachu ya uchangiaji wa vitabu vya watoto wetu. Sisi NBAA na TAWCA tumekuwa tukilifanya hili zoezi mara kwa mara, tukipeleka vitabu kwa watoto wetu mashuleni, lakini sasa tumeona tuongeze wigo kwa taasisi na jamii ya Watanzania wote waweze kushiriki katika zoezi hili na kuwaendeleza vijana wetu waweze kuimarisha taaluma ya uhasibu nchini. Kama mnavyoelewa, ni taaluma muhimu sana katika kujenga uchumi wa nchi yetu.
TAWCA juu, NBAA juu zaidi, hazina juu kabisa.
Naam, matembezi ya hisani haya chini ya TAWCA. Na leo hii basi naamini utakuwa umejionea mambo mengi kadha kadha ambayo naamini kwa namna moja au nyingine anaweza akawa yamekufunza ama yatakufunza. Kubwa ni hamasa ya kusoma vitabu. Jina langu ni Maureen Minanago, hadi wakati mwingine endelea kutizama vipindi vya hapa TBC1.